Na mtazamaji, walimu katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum kaunti ya Turkana wana wasiwasi baada ya wanafunzi kukosa kurejea shuleni kwa muhula wa pili. Hatua hiyo imesababisha kuandaliwa kwa mkutano wa makundi ya watu wanaoishi na ulemavu kutoka maeneo bunge yote ya Turkana. Cheboit Emmanuel anaarifu zaidi.
Turkana yote mlemavu ako ndani.
Ni mkutano wa dharura unaoendelea hapa katika eneo la Kanamkemer unaohusisha wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti ya Turkana.
Kama mwalimu ninayehusika kwa mafunzo ya hawa watoto katika gredi ya kwanza na magredi yale mengine, ninalalamika kwa kuwa ingawa serikali imeleta vifaa ambavyo vinafaa kwa hawa watoto wasioona kwa kusomea, watoto wenyewe hawako.
Takwimu kutoka kwa makundi ya watu wanaoishi na ulemavu zinaonyesha kuwa katika kaunti ya Turkana ina watoto zaidi ya 2,000, ila watoto hao hawapatikani shuleni.
Kuna watoto ya watu wa walemavu wamefungiwa kwa manyumba. Kuanzia sasa serikali inatembea kwa nyumba kwa nyumba kutafuta mtoto mwenye hajapelekwa shule.
Kaunti ya Turkana ina jumla ya walemavu 15,000, huku jamii ikitakiwa kukomesha unyanyapaa unaowanyima watoto haki zao.
Naambia watu wangu ili waweze kuleta watoto walemavu kwa shule, ili pia hata na wao waweze kupata elimu, wajumuike na wale wengine ambao wako na viungo vyote, waweze kusoma, wakuwe msaada siku za baadaye.
Hata kama ni kipofu, kuna shule ya watu wenye waoni. Kama hata ni mwenye asikii, kuna shule. Hata shule ya wenye wanatembea kwa magoti iko. Kwa hivyo shule ni lazima kwa mtoto yote Mkenya.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana.